Kwamba adhabu ya mtu kama huyo aliyofanya makosa anapigwa faini ya shilingi 300,000 na au kifungo kisichozidi miezi 12 au yote kwa pamoja. Kwa hiyo watu naomba wajielewe kwamba jambo hili la uandikishaji lina maelekezo yake ya adhabu. Leo hii usije ukaona kwamba mtu anaona kama ni fashion kwenda kujiandikisha, mfano kwa bahati mbaya mwenye nia ovu, kwa sababu huyu atasifika na nia ovu, akijiandikisha mara mbili, manake yeye ajihakikishe kwamba tayari ameshajihakikishia kwamba anaenda katika kifungo. Sasa nitashangaa sana wakati huu ni kipindi cha hapa kazi tu, watu wanapaswa kwenda kufanya kazi, wewe utakwenda kule magereza, Segerea au kokote kwa ajili ya kwenda kutumikia kifungo, kwa sababu aidha umeshawishiwa na watu wenye nia mbaya kwenda kujiandikisha mara mbili. Kwa hiyo ni vyombo vyote vya usalama vihakikishe kwamba vinafuatilia katika maeneo yote na hasa jiji la Dar es Salaam. Endapo itabainika mtu yoyote amejiandikisha mara mbili, abainishwe, kwa sababu adhabu yake haina mjadala, iko wazi, imeelezwa kabisa ndani ya kanuni hizi, kwa sababu imekutoka kutoka katika sheria. Kwa hiyo jambo hilo liko wazi, ni vyombo vyote vya usalama visimamie kwa karibu jambo hilo na mfanye vetting ya kutosha. Lengo kubwa ni kwamba hatutaki watu ambao wana nia ovu wakuja kutuharibia uchaguzi wetu.